Unaambiwa bora punda afe, lakini mzigo ufike. Sasa huyo punda haijalishi atakufa kifo gani, cha msingi tu ripoti ije imekamilika kuwa mzigo umefika. No, watu wana mbinu bwana we. Polisi katika uwanja wa ndege wa Entebbe katika taifa la Uganda wamemtia nguvuni mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 29 akiwa ameweka kete za dawa za kulevya katika sehemu za siri zinazodaiwa kuwa alikuwa akizisafirisha kutoka katika taifa la Uganda kuelekea katika taifa la India. Kwa mujibu wa Charles Twine kutoka ofisi ya msemaji wa polisi katika kitengo cha uchunguzi wa uhalifu CID, mwanamke huyo amefahamika kwa jina la Caroline Birungi. Akinukuliwa, bwana huyo anasema kwamba alikuwa ameficha kete za dawa za kulevya katika sehemu zake za siri. Kutokana na upekuzi waliofanya, bibie huyo Birungi inaelezwa kuwa alikuwa amekusanya kete hizo kutoka katika taifa la Ethiopia na kutaka kuzipitisha katika taifa hilo la Uganda kabla ya kuzisafirisha kuelekea katika taifa la India. Msemaji huyo amesema kwamba wasafirishaji wengi wa dawa hizo za kulevya mara nyingi hutumia uwanja wa ndege wa Uganda wakiamini kwamba una miundombinu dhaifu ya kuzigundua dawa hizo. Taarifa hii inakuja ikiwa ni siku chache mara baada ya kutoka kwa taarifa kuwa kuna wasichana 10 wa taifa la Uganda ambao wamekamatwa katika nchi za Sri Lanka pamoja na India, kati yao wanne wakiwa tayari wamekwisha kuhukumiwa vifungo vya maisha na wakiendelea kuvitumikia gerezani. Msemaji huyo Charles Twine akinukuliwa amesema kwamba kumekuwa na wimbi la wasichana ambao wamekuwa wakitumika kusafirisha dawa za kulevya na wao wamekuwa tayari na kushiriki katika vitendo hivyo, jambo ambalo limekuwa likiwasababishia hatari kubwa katika maisha yao. Mbali na hivyo, amewataka wasafiri wote ambao wanatumia usafiri wa ndege kutokubali kupokea mzigo kutoka kwa wasafiri wenzao, mzigo ambao hawaufahamu kuna kitu gani ndani yake, na hiyo ni kutokana na vile ambavyo wanaweza kujikuta wako katika hatari ya kukamatwa na dawa za kulevya pasipokuwa na hatia yoyote. Watu wanaficha dawa za kulevya bwana katika sehemu za siri. Oi, 90? Eh bana, yani zote zikakaa. Mimi sitaki kusema sana bwana we. Mimi naitwa Harith Jahar.